Hello, habari za saizi tena. Karibu Kajange Technologies uweze kuendelea kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu ICT ama teknolojia kwa ujumla. Naendelea tu kusisitiza kwamba kama una tatizo lolote ama umekutana na changamoto yoyote inayohusiana na ICT, iwe ni simu ama ni kompyuta, usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0713 44 92 45 au nenda kwenye social media zetu ambazo ni YouTube, Facebook na Instagram, tafuta Kajange Technologies. Acha komenti yako hapo, nasi tuta respond kwenye komenti yako na tutatatua tatizo lako. Sasa basi, leo tutajifunza kitu kimoja ambacho kimeulizwa na watu wengi. Kitu hicho ni kwamba kompyuta kurestart mara kwa mara. Yaani unakuta upo katika shughuli zako za kawaida, una type ama upo kwenye internet una surf, mara ghafla kompyuta inakuomba kurestart. Okay, kwanza tatizo hili sio tatizo in such, ni kwamba kompyuta kwa kawaida huwa kuna programs ambazo zina run on background, yani zina run bila wewe, bila ridhaa yako, na hizo programs ni za program ni mara nyingi zile system programs. Kwa hiyo kompyuta ukiacha update on, maana yake itakuwa inaji update, sawa. Sasa na program zile ambazo zina run behind sometimes zinaweza ni kuji update ama yenyewe ina fix errors kwenye hizo programs. Kwa hiyo ikishamaliza kufix hizo errors ama ikishamaliza kuupdate hizo system files, mara nyingi huwa inaomba kurestart ili iwe ijirefresh yenyewe, sawa. Sasa kwa kuwa wewe ukishamaliza shughuli zako kompyuta tazima, ni bora unaahirisha ile kurestart ili baadaye ukizima ukiwasha itakuwa imekaa sawa. Sasa ile kurestart yenyewe huwa inasababisha usumbufu sometimes. Sasa ni namna gani ya kuzuia hilo tatizo ili isikuletee usumbufu unapokuwa kwenye shughuli zako? Fuata procedures zifuatazo. Kama unatumia Windows 10 utaenda kwenye option ya this PC. Kama ni Windows 7 utaenda kwenye my computer na nyinginezo. Kwa hiyo kwa Windows 10 tafuta this PC, nikienda kwenye option this PC hii hapa. Hapo nita right click kwenye this PC, then nitaenda kwenye properties. Sawa? Ukishakuwa kwenye properties, naenda kwenye option inayoitwa system protection. Hii hapa ipo upande wa kushoto. Chagua system protection. Ukishachagua system protection, itakuja hiki dialog box hapa. Hichi kibox hapa naenda kwenye option ya advanced hii hapa. Ukishafika hapa naenda kwenye setting. Sawa? Unaona kwenye startup and recovery, naenda kwenye setting. Ukishafika kwenye setting, kuna option hapa inasema system failure, alafu kuna kibox kimetikiwa ambacho ni automatic restart. Sasa hii ndio ile ambayo ita restart kila baada itakapokuwa imefix errors. Kwa hiyo unaweza uka untick. Ukishamaliza unasema okay. Ukishamaliza ku untick unasema okay. Okay. Basi mpaka hapo tayari utakuwa ushaondoa ile hali ya kompyuta kuji restart yenyewe. Asante kwa kusikiza somo letu. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare ili na wengine waweze kujifunza zaidi. Asante sana.